Kidogo amesema lazima tupate matokeo.
Lazima wapate matokeo tena kwa sauti kubwa kabisa.
Sasa ngoja, yote ni matokeo, hata ya kufungwa watayapata matokeo. Kwa hiyo matokeo yapo ya aina tatu. Kwa hiyo kwa kuwa lazima wapate matokeo, nadhani watapata mojawapo, lakini hasa hilo la mwisho, kwa sababu kuna la kushinda, la sare, afu la kufungwa.
Mm. Mm. Mm.
Hilo la mwisho wanaweza wakalipata kwa urahisi zaidi.
Mm. Mm. Rais Saidi.
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru sana wananchi wa Arusha jinsi walivyotupokea Arusha na Manyara. Tangu jana tulipokuwa tunatoka kule maeneo ya Singida kupita Katesh pale, wananchi kwa wingi sana kwenye vijiji vingi wametupokea, kusimamisha gari ile pale Manyara. Kwa kweli pale Babati hali ilikuwa tete katika mapokezi, tunawashukuru sana, na hiyo imetupa hamasa kubwa sana kwamba tuna deni la kufanya.
Mm.
Hata wachezaji wenyewe wanasema kwamba wanaona kwamba wana deni la kulipa kwa wananchi waliojitokeza.
Mhm. Mhm.
Na wananchi wa Arusha ndo cha kuwalipa ni ushindi kesho. Tutapambana kwa hali na mali, kwa maana kwamba mapokezi waliotupa jana yameonyesha kwamba wapo pamoja na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mhm.
Kwa timu maandalizi tumekamilisha leo jioni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wachezaji wote wako sawasawa isipokuwa tuna majeruhi mmoja tu ambaye ni Ramadhani Kabwili. Yeye aliumia wakati wa mazoezi pale Singida. Kwa hiyo yeye nadhani ndo yupo kwenye hatihati kubwa ya kukosa mchezo wa kesho.
Mhm.
Wengine wote wako sawasawa, tutawakosa labda kwa sababu za kikanuni kwamba tunatakiwa tuwe na wachezaji 18,
Mm.
11 uwanjani na 7 katika benchi. Kwa hiyo wengine watakosekana kwa sababu za kikanuni, lakini wote wako sawasawa na daktari ameniambia hakuna mchezaji ambaye amepata majeruhi hata katika mazoezi ya leo jioni. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mhm.
Viingilio kama hivyo tulivyotangaza, kwa maana ya sisi ndio wenyeji wa mchezo na tumekuja Arusha kuambia wana Arusha kwamba sisi Arusha ni nyumbani.
Mm, nyumbani.
Tunakwenda Tanzania, sisi popote pale ni nyumbani, lakini Arusha ni nyumbani zaidi.
Mhm.
Tulikuwa hapa kwenye pre-season ya msimu uliopita na baraka za wana Arusha ndo ambazo zilitufanya sisi tukaenda kumfunga Township Rollers kule nyumbani kwao na kumtoa, tukasonga mbele kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu uliopita.
Mhm.
Kwa hiyo zile baraka zao ndo tumeona sasa hivi wakati tunaelekea kwenye ubingwa tuje tuzifuate tena.
Mhm.
Tutacheza mechi hapa hii na Dodoma ikiwa ni mechi ya ligi, na tulikuja kujua kabisa kwamba tuje kuwaonyesha ndugu zetu wa Arusha kwamba sisi kama wananchi na wao kama wananchi tuna jambo letu la pamoja kati ya sisi na wao katika msimu huu. Waone kikosi chao, waone wachezaji wao, lakini watupe green light kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Mhm. Lakini Bombuli, kwa nini Arusha?
Naam.
Kuna mikoa mingi ambayo haina timu za ligi kuu, mfano angalia kule Kigoma, lakini pia kuna Ruvuma kule.
Arusha
Kwa nini Arusha?
nimeelezea kwamba kwa nini Arusha, lakini kwa sababu kanuni zinaturuhusu na tuliangalia mikoa ambayo haijapata ligi kuu kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu kidogo.
Mm.
Lakini pia tuliangalia watu ambao kwanza kuna mazingira rafiki zaidi ya pichi ya uwanja na vitu kama hivyo. Kwa hatukuwa na uhakika sana na uwanja wa Lake Tanganyika na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Mm.
Kwa sababu havikuwa vimekaguliwa kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinatupa wasiwasi. Havikukaguliwa kwa ajili ya ligi kuu. Kwa hatukuwa tumepata ile, lakini uwanja wa Sheikh Amri Abeid tayari ulikuwa ushaanza kutumika kwa ligi kuu na tayari kuna mechi kadhaa zilishachezwa, afu tulishacheza hapa katika misimu kama miwili iliyopita tukiwa na African Lyon.
Mm.
Kwa hiyo ile pichi ya Sheikh Amri Abeid tulikuwa tunaifahamu.
Mm. Mhm.
Lakini zaidi ni kwamba Arusha ni nyumbani, ni sehemu ambayo tunaamini mashabiki wetu wengi sana wapo na wametukosa kwa kipindi hicho cha michuano ya ligi, kwa sababu mara ya mwisho wakiwa na timu yao hapa JKT Oljoro tulikuja hapa tukashinda bao 1-0 kabla ya kuletewa mchezo na African Lyon.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wa Arusha ni watu ambao wametukumbuka kwa kiasi kikubwa zaidi, na tukasema ni karibu na mazingira ambayo tunakwenda, kwa sababu ukiangalia jiografia tungeenda Tabora au Kigoma alafu tunatakiwa kurudi Mbeya, kwa ratiba ingekuwa imetubana.
Mhm. Mm. Mm, of course. Ingekuwa ngumu.
Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukienda sehemu kama Arusha alafu tukiteremka tutakwenda Mbeya, itakuwa rahisi zaidi kwetu.
Mm. Eh, eh,
Hilo ndio lilikuwa la msingi zaidi. Kwa hiyo wananchi wa Arusha, hii ni fursa yao adhimu, na namna ya kipekee kabisa wao ndio watakuwa watu wa kwanza kushuhudia au kumshuhudia fundi mtaalamu Sido Saido Ntibazonkiza, kwa sababu Tayari leseni imekwisha toka.
mm. Kushuhudia Sido Ntibazonkiza. Eh. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ule ufinyu wa magoli goli moja moja itaishia hapa.
Hapana, hiyo sio guarantee.
Eh?
Muhimu ni kupata pointi tatu. Kwa hiyo guarantee ya kwamba goli moja moja, unajua tunaheshimu sana timu tunacheza nazo.
Mm.
Sisi huwa hatuendi na matokeo uwanjani.
Mm.
Sisi matokeo tunaenda kuyatafuta uwanjani.
Mm.
Wenzetu wanaokwenda na matokeo uwanjani, wanaojua kwamba wao huwa wanashinda magoli mengi, ndio matokeo yao kushinda goli moja wanaanza kuleta kelele.
Kunung'unika.
Sisi tunakwenda kutafuta matokeo uwanjani na matokeo tunayopata tunaridhika nayo.
Mm.
Nakumbuka bingwa wa ligi haamuliwi kwa magoli, kwa sababu kwanza katika mpango wetu kama klabu ya Yanga hatuna mpango wa kufungana pointi na timu yoyote tunapofania ubingwa.
Mm.
Kwa hiyo sisi pointi zetu tutaziachanisha mbali na wenzetu.
Mhm.
Kwa hiyo mpango wa kutumia magoli kupata bingwa hautakuwepo, na hilo linajulikana wazi. Kwa hiyo hatuna hofu sana na magoli, tunakusanya pointi zaidi, alafu magoli kama yatahitajika, lakini hatuna sababu ya kutafuta magoli mengi kwa sababu tunajua hatufungani na mtu kwa pointi.
Mhm. Mm. Laki, mbona mashabiki walikuwa wanalalamika sana kwamba goli.
Sasa ukizungumzia mashabiki
Mm. Mm.
wana utashi wao, wanataka nini wao, lakini satisfaction huwezi kumsatisfy mtu kwa sababu wale wanaovuja jasho uwanjani na wao wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio swala la mchezaji kwamba tunafunga goli moja afu shabiki analalamika.
Mhm. Mm.
Wajue kwamba ni kazi kubwa sana inatakiwa kufanyika.
Sawa, lakini pia Bumbuli, swala lingine ni kuhusiana na kocha wenu Cedric Kaze, anazungumziaje sasa anazungumziaje sasa hali ya uwanja, lakini pia na mambo mengine, maana kwanza ndio mara ya kwanza kuja Arusha hapa, kama sikosei.
Yeah, ni uwanja ambao anasema uko katika standard nzuri ya viwanja, miongoni mwa viwanja vya Kitanzania. Amekwisha uona na of course amecheza kwenye viwanja vingine pia. Bukoba ulikuwa uwanja wa nyasi la bandia, kaenda Mara pale Musoma, uwanja haukuwa katika hali nzuri sana, ameenda Gwambina, CCM Kirumba.
Mm.
Kwa hiyo ni viwanja ambavyo vinafanana fanana, kwa hiyo havimpi tabu sana.
Mm.
Muhimu ni kwamba amekiandaa kikosi chake vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mchezo wa kesho na wachezaji wako sawa sawa. Kwa hiyo kimbinu na kisaikolojia amefanya kazi kubwa sana na mabadiliko yameanza kuonekana kwenye kikosi, maana mpira hauchezwi chumbani, unachezwa hadharani na watu wanaona.
Mm. Mm. Mm, of course. Mm. Mm.
Na nyinyi wachambuzi watangazaji mmeona mabadiliko ya kikosi tangu mwalimu amekichukua
Mm. Mlishinda tatu pale Liti pale juzi.
kina graduate kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm.
Kwa hiyo na hapa amesema ni kama asilimia 45.
Mm.
Kwa hiyo hajakamilisha hata nusu ya kile ambacho hajakamilisha hata nusu ya kile ambacho anaweza kudeliver kwa anakitaka kwa klabu ya Yanga.
Mm. Kwa bado 55. Mm. Mhm. Eh.
Kwa hiyo tunakokwenda tunakwenda kuzuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Arusha kwanza wamekuwa na hiyo privilege kubwa ya kuja kumuona Ntibazonkiza kwa mara ya kwanza, lakini kuiona timu yao, lakini pia na wao kuchangia kuwa sehemu ya historia ya kurejesha mataji nyumbani katika msimu wa 2020 na 21.
Mm. Mm.
Msimu ambao tumetia nia na nia tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo, sio kwa maneno.
Wametia nia bwana. Mhm.
Bumbuli, kwa jinsi nilivyoona mapokezi ya leo, japokuwa sio mfuatiliaji wa labda wa baadhi ya mechi zenu nyingi za mkoani, lakini nimeona kuna mpaka mbuzi zimeletwa nini. Vipi mnaonaje kama kwa mashabiki ni kitu ambacho wanakuwa na kiu nacho sana, na katika kufuatilia mna maduka machache sana ya kuuza jezi mikoani. Vipi mmefikiriaje kwa Arusha, kwa sababu kama nimeona kama kuna overlove, love imekuwa kubwa sana.
Nalichokiona Alexander, kama mtu alikuwa anapita pale njiani au anapita stendi kubwa kule angesema kwamba ndio mechi leo. Angesema ndio mechi inachezwa leo.
Watu wamevaa jezi kuanzia leo.
Na walikuwa wanashangilia kichizi yani. Mm.
Yani watu wamevaa jezi kuanzia leo, kitu ambacho kutokana na mimi ndo mwenyeji hapa nimekuwa sioni sana katika nani.
Mm. Wamestaajabu.
Yeah, ni mapenzi. Bahati nzuri ni kwamba Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga yupo. Kwa hiyo ili swala analiona na atalifanyia kazi. Na kama unajua tumekuwa na bidhaa nyingi sasa hivi.
Mm.
Kuna jezi zile za mashabiki ambazo zimetoka mpya zile, zina kola na zingine ziko round, zile ni za mashabiki, sio za kuchezea uwanjani, na wachezaji wanasafiri.
Nimeziona. Okay.
Mm.
Ili ionekane kwamba ni ya Yanga lazima ivaliwe na wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanavaa.
Ni kweli.
Kuna bidhaa zingine nyingi zinakuja, tracksuit na vitu vingine vitakuja, GSM wanakamilisha.
Mm.
Lakini kuna madera mazuri ya kina dada, jezi ndefu zile. Wale dada ambao hawataki kuvaa jezi fupi wanavaa zile ndefu.
Of course.
Na ukiona watu wanazisema sema ujue haziwahusu. Wanaozisema kwa uzuri ndio zinawahusu.
Na mara ya kwanza nilipoona nikajua ni watu wameedit. Nilijua tu wameedit mara ya kwanza nikafuatilia.
Sasa unakuta mwanaume anaanza kulikashifu dera. Wewe linakuhusu nini bwana? Dera ni la kina dada. Na ukiona dada anakashifu dera ujue hilo halimuhusu. Wana Yanga wenyewe wanayapenda, wanayanunua.
Alimuhusu.
Na nikupe tu siri moja. Mzigo umekwisha. Kwa hiyo tunaleta mzigo mwingine wa madera.
Wadera.
Kwa hiyo